Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Zanzibar, Dr. Asha Rose Migiro, Katibu Mkuu wa CCM, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar mstaafu, wenza wa viongozi wakuu mliopo hapa, wanachama wapenzi wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi, mabibi na mabwana, assalamu alaykum. Nami naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema. Napenda nichukue fursa hii kukushukuruni nyote mlioacha majukumu yenu mbalimbali. Asanteni sana. Ndugu zangu, leo ni siku, walionitangulia wameshasema mengi, kwa hiyo sina nia ya kusema sana, nitasema maneno machache tu, lakini baada ya hapo tutaendelea kufanya kampeni kwa siku karibu 45 ili tufanye kampeni zetu za kistaarabu kama kawaida ya chama. Mambo ambayo tutayazingatia makubwa matatu. La kwanza, amani, mamia amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Tutaondoa masuala yote ya ubaguzi, tuwa moja, tunashirikiana, na ndio maana tumepiga hatua ya maendeleo kwamba tunadumisha tunu zetu kuu, kukuza uchumi. Ndugu zangu, uchumi wetu umekuwa. Nitapata nafasi ya kuingia kwa undani zaidi kuelezea uchumi wetu ulivyokuwa katika sekta zote karibu. Tunakwenda vizuri sana kiuchumi. Uchumi wetu umeshafika asilimia 7.4. Hatuna shaka kwa mwendo huu tutafika uchumi wetu. Eneo la tatu, eneo kubwa ni kuimarisha huduma za jamii. Nyinyi vile vile, kipindi cha miaka 5 ijayo tutaendelea ni kuunganisha wananchi wawe wamoja na kudumisha amani. Amesema hapa Dr. Dimwa, ni hakuna maendeleo. Ndugu zangu, tuendelee kuhubiri amani. Niwaombe waandishi wa habari wahubiri amani. Kila mmoja wetu ahubiri amani, moja na mshikamano katika nchi yetu. Tukiendelea kuwa na amani kama tuliokuwa nayo miaka 5 hii, tunao hapa Zanzibar, hakuna shaka katika hilo. Tutaendelea kuwekeza kuvutia ili tuweze kutimiza azma yetu ya kuiletea maendeleo nchi yetu. Eneo la tatu ambalo kwa kweli ni 5 ijayo, hii namba tulioiweka hapa ivuke namba hii katika ajira. Tutaajiri serikali kuleta uwekezaji katika maeneo ya viwanda, tutaajiri katika kilimo na ufugaji, lakini vile vile tuna changamoto nyingine, ni eneo la nne, uhakika wa chakula. Tumekuwa tunakumbwa, serikali inaazimia kujenga ambazo tutakuwa tunaleta vyakula katika kipindi cha msimu kutoka ndani na nje, kwa maana ya bara na nje ya nchi, ili mwaka mzima vyakula visipande bei. Tutahakikisha alifu zaidi. Eneo la tano ni kiuchumi. Ndugu zangu walionitangulia wameshasema, serikali na ZAEA wameendelea kutoa mikopo na sisi ya mikopo ili kuwawezesha wananchi kiuchumi. Hatuna shaka kabisa kwenye eneo hili tutakwenda vizuri kwa sababu uwezo huo tunao. Serikali sasa hivi ina fedha za kutosha kuwawezesha wananchi kiuchumi na vikundi vya wajasiriamali. Lakini kuna eneo la sita, nalo ni kuanzisha makazi bora kwa wananchi na usafi wa miji na mazingira. Hili ni eneo ambalo tumeshalianza katika kujenga makazi, nyumba bora za kisasa. Shirika letu la nyumba linafanya, shirika letu la ZSSF wanafanya, serikali itawaongezea fedha ili tuweze kupata makazi bora katika maeneo yote Unguja na Pemba.
Tutahakikisha kwamba nyumba hizo zina gharama nafuu. Tutahakikisha wananchi wanapatiwa mikopo kwa ajili ya kuweza kuzinunua nyumba hizo. Lakini eneo jingine ni kuanzisha hifadhi ya mafuta ya petroli na diesel na kadhalika, kwa sababu nayo ni sehemu ya mfumuko wa bei. Ikitokea huko nje kuna tatizo lolote la kivita au vipi, bei huwa zinapanda, inaleta mfumuko wa bei katika nchi yetu. Tutaweka kubwa pa maeneo ya Mangapwani ili mara zote tuwe tuna akiba ya mafuta ndani ya nchi isiyopungua miezi mitatu kuweza kudhibiti holela wa mafuta ya diesel na petroli. Ndugu zangu, tutaweka wengi sana na hususan upande wa utalii. Kila siku ya Mungu nyumba za makazi zinajengwa. Tutaendelea kuwawezesha wawekezaji wawekeze hususan katika viwanda, biashara, kilaji ili vijana wetu. Kwenye eneo la upati, kasi ile itaongezeka katika miaka mitano ijayo, tutaweza kuyafanya haya zaidi. Na eneo la 10 ni hifadhi ya jamii kwa wote. Ndugu zangu, tuna yetu wazee ambao tumewawezesha, tumeongeza viwango vya pensheni jamii, lakini tunawawezesha na makundi mbalimbali ya kijamii. Lengo letu ni kutomwacha mtu nyuma katika jamii yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni aseme kwa ufupi kwamba ndio matano ijayo, na tutapata nafasi ya kuielezea katika mikutano yetu ya kampeni katika maeneo mbalimbali. Sasa kabla sijamalizia, niulize ndugu zangu mlioko hapa, maana tuliahidi sisi kipindi kilichopita, endapo mtatuchagua, hospitali za wilaya katika kila wilaya tumejenga, hatujajenga? Mikopo hatujaongeza? Mishahara kwa wafanyakazi tumeongeza, hatujaongeza? Pensheni kwa wafanyakazi wa umma tumeongeza, hatujaongeza? Viwanja vya michezo Unguja na Pemba tumejenga, hatujajenga? Masoko kwa wafanyabiashara tumeyajenga, hatujajenga? Barabara za mijini na vijijini tumejenga, hatujajenga? Bandari za Fumba na Shumba kule Pemba tumejenga, hatujajenga? Viwanja vya ndege Unguja na Pemba tumejenga, hatujajenga? Ndugu zangu, haya yako mengi, nikiendelea kuyazungumza hapa tutachukua muda mwingi, lakini nataka nikupeni uhakika kwamba maeneo yote haya sasa katika awamu inayokuja tunakwenda kwa kasi kubwa zaidi. Kipindi cha nyuma tulisema kwamba yajayo ni neema tupu. Sasa tunasema tunataka kuacha uongozi unaoacha alama. Tukimaliza miaka mitano ijayo, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uwezo, tutahakikisha hii kila sehemu tunaacha alama. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kutoa shukrani. Natoa shukrani kwa waandaaji wa shughuli yetu hii ambayo imefana sana. Natoa shukrani kwa wazee wetu waliojumuika na sisi leo hapa kutunadi. Kipekee nimshukuru Dr. Shein kwa kuninadi, nimshukuru Mzee Karume kwa maneno yake ya busara mazuri, tunawashukuru sana. Niwashukuru Secretariat kwa maandalizi mazuri, bila ya kusahau wasanii wetu waliotutumbuiza hapa, lakini kipekee vijana wa hamasa kwa hamasa kubwa, asanteni sana. Sasa baada ya maneno hayo, naomba niombe kura. Tarehe 29 Oktoba mtanipa kura zenu?
Asanteni sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Muombe kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mtampa? Lakini ili mimi na Rais wa Jamhuri tuweze kufanya kazi zetu kwa ufanisi, lazima tuwe na wabunge na wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo naomba niwaombe kura wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, mtawapa? Naomba niwaombe kura wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi kutoka Chama cha Mapinduzi, mtawapa?